Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020. Ujambo mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania na vile vile Star Religion, The Will of God. Sasa hivi tunakufikia wewe hapo ulipo tukiwa hapa mkoani Njombe, na matangazo haya ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yameandaliwa na shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya msingi ya Gilgal pamoja na shule ya sekondari ya Gilgal. Karibu sana kuanzia sasa hivi uweze kushirikiana na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu
Anze Chikwanda, lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na pia YouTube. Lakini tungependa kusoma ujumbe wako uliotutumia kwa siku ya leo.
naam. Ndio, naam, bila shaka tupitie ujumbe wako wewe mtazamaji ambaye umepata kushiriki na sisi, na wewe ambaye una nafasi ya kuchangia pia au kushiriki chochote na sisi, nambari ya simu ni hiyo hapo inapita chini ya runinga yako.
Ndio.
Basi una nafasi ya kushiriki ukatuambie kile ambacho ungependa kushiriki na sisi. Anaitwa Idifons Mahaka kutoka Chita, Morogoro kule. Anasema ndio, yeye amekubali kubatizwa, na nadhani hii ni kufuatia na maelezo ambayo aliyatoa mwinjilisti hapo awali kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato popote pale ulipo. Huyu mwingine anaitwa Hosea Kiliwa kutoka Mufindi, yeye pia anasema ndio, yuko tayari kuokoka na kubatizwa. Asante sana. Anasema Bwana Yesu asifiwe, amebarikiwa sana na neno la Mungu kutoka hapo Njombe. Anasema mbarikiwe sana. Yeye anaitwa Mary Mwawalo. Asante sana kwa ujumbe wako Mary. Na ujumbe mmoja wa mwisho kutoka kwake kutoka kwake Jeremia Mponje wa Morogoro, Mlimba Chisano kule, anasema tunawafuatilia kwa ukaribu sana sana kutoka hapo Njombe, mbarikiwe sana. Asante sana. Ujumbe kwake Jeremia kwa mara ya kwanza kabisa unatuhitimishia awamu hii ya kwanza ya ujumbe mfupi wa maandishi. Pengine anze, kuna lingine.
Sasa hivi tunaenda katika kwanza siku ya leo tupo katika mfululizo na mwendelezo wa mahubiri haya, na somo kuu la siku ya leo linahusiana na ndoa.
Naam.
Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza.
Naam. Basi kwa hayo mtazamaji, naomba nimuinue Mwalimu Emmanuel kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kuweza kuwasili hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Karibu sana Mwalimu Emmanuel.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, mtawala wa vyote vilivyo duniani na hata mbinguni. Tunasema asante kwa kuweza kutupatia uhai, asante kwa kuweza kutupatia afya njema. Hatimaye tumefika katika muda huu kuweza kusikiliza kile ambacho umenena kupitia mtumishi wako. Mtumishi wako Andrew Chikwanda anakwenda kutuhudumia kupitia somo la ndoa. Mungu, tunaomba kupitia somo la ndoa uweze kuwabariki na kuwasaidia wanandoa wote ulimwenguni kote, kule Kigoma, kule Mwanza, kule Njombe, maeneo ya Lushoto pia. Mungu, naomba uweze kubarikiwa na hili somo. Lakini si wanandoa tu, isipokuwa na wale wote vijana ambao wanakaribia kuingia katika ndoa. Mungu, naomba uweze kubarikiwa katika somo hili. Lakini pia tunakualika uweze kutawala mkutano huu, uweze kumbariki mtumishi wako ambaye anakwenda kuhubiri, uweze kumpatia nguvu na uweza mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba mketi. Ninamshukuru Mungu wangu, ninamshukuru sana kwa sababu anatutendea yaliyo makuu. Upendo wake ni wa ajabu, wa kushangaza, wa kutisha. Mungu anampenda mwanadamu sana, anampenda upeo. Mungu anatuhitaji sote tupate kuokolewa. Haleluya. Mungu anatuhitaji sote tupate kuokolewa. Biblia inasema, mimi sifurahii kufa kwake mtu mwovu. Ni heri aghairi akaache uovu wake akarejee kwangu. Mungu anasema katika kitabu kile cha Isaya 1 mstari wa 18, hata kama dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Haleluya. Yote hii yaonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tunahitajika, wapendwa watazamaji wangu wa Star TV, wapendwa ndugu zangu na jamaa zangu mahali kote mlipo, najua mnatusikiliza vizuri sana pale Mtwara. Mungu awabariki sana. Kule Lindi, Mungu awabariki sana. Tunduru, Mungu awabariki sana. Tunaona mambo yenu makubwa huko. Mungu awabariki sana. Na tunahitajika, wapendwa watazamaji wangu, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niwaambie, ujumbe huu ni ujumbe makini, ni ujumbe wa kweli, ni ujumbe uokoao, ni ujumbe ambao utakufanya wewe uione njia ya uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo la pekee, somo la lililopita linahusu ratiba ya Mungu. Tukaona jinsi Mungu ambaye ametuumba ametufunulia wazi kwamba hii sayari, hii dunia inafika mwisho wake. Kwa sababu gani? Shetani aliharibu, ameharibu, kuleta udanganyifu, kuleta utapeli, na matokeo yake tunaona magonjwa, tunaona shida, tunaona matatizo chungu mzima katika ulimwengu huu. Ona korona jinsi inavyoswaga watu, angalia maradhi mbalimbali, nenda mahospitalini utaona makansa, utaona shida nyingi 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 chungu mzima. Haya yote Mungu anapotuangalia, Mungu anapotutazama, Mungu anaangalia toka juu mbinguni, anasikia huzuni kubwa sana mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake akiteseka. Wapendwa watazamaji, Mungu amekusudia kufanya mambo yote mapya. Na kabla ya mambo hayo, tangu Adam na Eva, Mungu ameweka ratiba yake. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi, Mungu akaweka mpango wake, akaweka ratiba yake kwamba dunia itapita hatua kadha wa kadha, kadha wa kadha, hatimaye itakapofika pointi hii, mimi nitakuja na kufanya mambo yote kuwa mapya. Kumbe Yesu anakuja. Na hiyo ratiba ya Mungu ukisoma katika maandiko imetimia kabisa. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwahakikishie neno la Mungu linavyosema ni la uhakika. Ilikuja taifa la Babeli likatawala, likapita. Likaja utawala wa Umedi na Uajemi ukaja ukapita ukatawala miaka kadhaa. Ukaja utawala wa Uyunani, Greek Empire, ukatawala ukapita. Umekuja utawala wa Roma ambao na wenyewe ukatawala dunia nzima. Hata Yesu Kristo alikufa, aliuawa chini ya utawala huu. Na tunaona jinsi gani utawala huu ulivyokwenda kinyume cha Mungu. Kama Biblia inavyosema, walifanya mageuzi, walifanya mabadiliko, waliua watakatifu wa Mungu, walifanya mambo mengi utawala huu wa Roma. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie sasa kwamba huyu mwanadamu ambaye Mungu amemkomboa, Mungu amefanya jitihada zake zote. Anasema kwamba mwanadamu atarithi nchi, atarithi nchi. Hata kama ulikufa, Mungu akaja ungali hai sasa, sote tutamlaki Yesu angani, na baada ya miaka 1000 binadamu Mungu anawarejeshea dunia hii ambayo itatengenezwa upya. Binadamu atafanya mambo makubwa ya ajabu. Si kwamba Mungu atabadilisha makusudi yake. Hapana. Makusudi ya Mungu yako pale pale, kwa sababu wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, basi Mungu alichowekeza ndani yako utakiendeleza, lakini katika utukufu wa hali ya juu sana. Kama ni sayansi, mpendwa mtazamaji wangu, sayansi itakayokuwepo katika ile nchi mpya ambayo Mungu atakuwa ameiweka itakuwa ni sayansi ya hali ya juu sana. Leo hii sayansi tulionayo ni ndogo sana sana. Hii ni sehemu ndogo sana, kwa sababu ubongo wa mwanadamu umetawaliwa na dhambi, umetawaliwa na magonjwa, umetawaliwa na njaa, umetawaliwa na shida. Lakini katika kipindi hicho hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na njaa, wala shida ya aina yoyote, wala kifo kama tishio kubwa. Havitakuwepo hivyo tena. Kumbe ubongo wa mwanadamu utakuwa super, utafanya mambo mengi na ya ajabu. Hilo ndio Mungu amekusudia. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, Biblia inasema hakuna jicho lililoweza kuona uzuri wa Mungu aliyouweka kwa ajili ya mwanadamu. Hakuna, hatuwezi kufananisha na kitu chochote. Pia hakuna sikio lililoweza kusikia uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu. Wapendwa, Mungu wetu ametuandalia mambo mazuri sana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mungu ametuandalia mambo mazuri sana katika nchi mpya na mbingu mpya. Mungu ametuandalia. Sasa shetani hatakuwapo, wala wale watu ambao walikataa kumpokea Yesu hawatakuwapo. Na Biblia inasema wale waliomkataa Yesu ni wale waliomsujudia mnyama. Na mnyama ni nani? Ni yule, ni ufalme ulioweka maagizo ambayo yalitengua maagizo ya Mungu na wakaweka yao. Hawatakuwapo tena. Sasa pendwa mtazamaji wangu, wewe unayenisikia, kwa sababu ujumbe huu wa malaika watatu unakuhitaji wewe na mimi sasa tuweze kufanya mabadiliko makubwa ya maisha, tutengeneze uhusiano wetu na Mungu tupate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watanzania, Mungu anawapenda. Naamini kabisa kupitia ujumbe huu, kama ukipokelewa kwa moyo wa pekee, basi mamilioni ya Watanzania wataingia katika malango ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Malango ya mbinguni. Na ni kusudi langu kama mwinjilisti nahitaji kabisa kabisa nione kabisa katika kipindi hicho wengi wa Watanzania wanapata kuokolewa, kwa sababu ujumbe huu ni wa kweli, si wa kuchakachua. Hatuhitaji faida, hatuhitaji jambo lolote lile, bali tunahitaji kwamba watu wamjue Mungu wa kweli na mipango yake iliyo sahihi kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana tunapoendelea katika masomo haya. Na kwa sababu hii, ujumbe wetu wa malaika watatu hauishii tu katika mambo hayo. Tumeona pia kuna unyeti wa mambo ya ndoa. Ndoa ni jambo la pekee na la aina yake, tena la pekee sana, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha. Sasa kama mwinjilisti, kama mhubiri, Mungu wangu, Ananiambia kwa kweli somo la ndoa usiliache kuambia Watanzania. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo ninaomba mtazamaji wangu mahali ulipo, kaa kwa makini, na huenda kupitia somo hili tutapata mbaraka mkubwa sana na tutaweza kunusuru ndoa zetu, kwa sababu ndoa ni taasisi ya pekee, tena ni nyeti sana kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, labda umemzoea mke wako, huenda umemzoea mume wako, na wakati mwingine ukafika mahala ukafikiri aka ni kamchezo ka kawaida, watu kuoana na kuolewa, watu kuoana na kuolewa, basi hayo ndio maisha. Lakini nataka nikwambie, ndoa ni jambo nyeti sana mbele za Mungu, mbele za malaika. Mungu anaiangalia ndoa kama kitu cha pekee sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na naweza kusema maana ya ndoa ni muunganiko kati ya mume na mke. Muunganiko wa mume na mke, na katika utaratibu ambao Mungu ameweka. Wapendwa watazamaji, Bwana asifiwe sana. Ndoa ni muunganiko kati ya mume na mke, wanakuwa watu wawili ambao Biblia inasema ni mtu mmoja. Biblia inasema mtu mmoja. Lakini nataka niseme hivi, ndoa mwanzilishi wake si mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hapo ndipo chanzo cha familia ya binadamu inapopiga hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba dunia hii ijae na wanadamu watawala, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu Mungu alimuumba kama mtawala, na kwa sababu hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Sasa sura ya Mungu ambayo ni wewe na mimi, Mungu amekusudia iongezeke, ipanuke, ienee, ijaze dunia hii na kuifanya dunia hii katika hali yenye mvuto, kwa sababu wewe ni mtawala. Mungu amekusudia kwamba uitawale dunia. Mume na mke hao ni watawala katika dunia hii tunayoishi. Na kwa sababu hiyo Mungu ameiweka taasisi hii, ameiweka ndoa hii, ameweka ndoa kama mfumo wa pekee. Niseme kwamba ndoa ni taasisi nyeti sana. Kama kuna taasisi duniani mbalimbali ambazo zipo, kama taasisi ziko za kila aina, taasisi za usalama, taasisi za elimu, taasisi za kilimo, taasisi za afya, lakini nataka nikwambie kwamba katika taasisi iliyo nyeti kuliko taasisi zote zote ni ndoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muasisi wake ni Mungu mwenyewe, kwa sababu kutoka katika ndoa ndipo mwanadamu anakwenda hatua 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 hatua, na ulimwengu huu unajaa, unajaa, unafurika. Ni kwa sababu taasisi hii ambayo ni nyeti, ambayo Mungu ameiweka, inaendeleza utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kupitia ndoa, badala ya Mungu kuumba kila siku wanadamu, kila siku anamuumba Adam, kila siku anamuumba Eva, anamuumba Adam, anamuumba Eva. Sasa Mungu ameweka mfumo wa pekee Tena wa kushangaza ambao ni taasisi ya ndoa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie, hebu kaa pale uangalie hii, utambue kuanzia sasa. Inawezekana hukuelewa kwamba ndoa ni kitu gani. Ndoa ni taasisi nyeti kuliko taasisi zozote duniani, kwa sababu muasisi wake ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Nikwambie wazi, Mungu ndiye anayeongoza kwa siri ya ajabu mtu kuoa na kuolewa, mtu kuoa na kuolewa. Huo ni mpango wa Mungu. Roho wa Mungu anayefanya kazi kwa siri ya ajabu. Anataka watu wawepo duniani. Ni watu wa namna gani? Si watu wa ajali, si watu wametokea tu hivi hivi. Mungu ndiye anayeongoza, naunganisha huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu. Japokuwa wewe unasema mimi huyu nilimpenda kwa sababu ya macho yake, mimi nilimpenda huyu kwa sababu ya miguu yake, mimi nilimpenda huyu kwa sababu ya uchangamfu wake. Lakini nataka nikwambie, njia hiyo hiyo Mungu ndiye anayeitumia kuwaunganisha wanadamu waweze kuoa na kuoana. Sasa pendwa mtazamaji wangu, nataka nikukaribishe tena hapa katika maandiko matakatifu ili uone taasisi hii kwamba ni nyeti sana. Taasisi hii ni ya pekee sana. Usifanye mchezo katika ndoa. Usifanye mchezo. Sio mahali ambapo unaweza kucheza cheza kama unavyochezea gololi. Kama unavyochezea gololi, wale watoto wanajua jinsi ya kucheza gololi. Amepiga hiyo, amefanya hivi, au unacheza bao, au unacheza karata. No. Taasisi ya ndoa ni nyeti kuliko taasisi zote kabisa katika dunia hii. Tuwe waangalifu sana. Tuwe makini sana. Tuwe watu ambao waangalifu kupita kiasi taasisi za ndoa. Lakini tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sasa. Anasema Mwanzo 1 mstari wa 27 hadi 28 pale. Anasemaje? Biblia inasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ni sura ya Mungu, mwanaume ni sura ya Mungu. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale, mume na mke mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake ni kwamba mkaweze kuiendeleza dunia, mkaweze kuendeleza utukufu wangu, mkaweze kufanya mambo yote ili dunia hii ikaweze kuwa dunia yenye maendeleo makubwa kila mahala na kila sehemu. Lakini mwanaume na mwanamke Mungu aliwaumba kwa mfano wake, na Mungu akasema zaeni mkaongezeke. Ni mbaraka mkubwa sana ambao Mungu ameutoa kwa ajili ya mwanadamu. Niseme jambo hili kwamba zawadi ambayo Mungu ameitoa kwa mwanadamu ni ndoa. Zawadi ya pekee. Yaani mume mke kuwa kitu kimoja ni zawadi kubwa ambayo Mungu ameitoa. Sasa pendwa mtazamaji wangu, tunaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 pale anazungumza jambo lingine. Anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie, Mungu alipomuumba Adam akamuona yuko bachelor peke yake, yuko peke yake, hana mtu.
Na Adamu anaangalia wanyama, anaangalia simba, anaangalia nani, lakini anaona wako wawili wawili wawili, ila yeye yuko peke yake. Na Mungu akajua, akasema hapana, mimi siwezi kukufanya uwe peke yako, nitakuumbia mtu aliye sawa na wewe. Mke ambaye Mungu anakupa mwanadamu ni yule aliyefanana na wewe. Bwana asifiwe sana. Tunaposema kufanana, maana yake mnaweza kuruka pamoja, mnaweza kuongea pamoja, mnaweza kuwaza angalau makusudi yaliyo sahihi, mnaweza kuelewana, mnaweza kufahamiana, mnaweza kutambuana, mnaweza kuvumiliana, mnaweza pia kuhurumiana. Tena mtu akufanana wewe, maana yake ni ile hali ya kumpenda mtu aliye sawa na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika mstari wa 20 pale pale 21 na 24 anasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa ndipo tunaona ndoa imeanza. Mungu akamuumba Adamu, na kupitia ubavu wa Adamu akamuumba mwanamke. Na Adamu alipomuona mwanamke yuko mbele yake, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Yaani ni kwamba mwanaume kama Adamu, unapopata mke, yule ni mfupa wako, ni mbavu yako. Bwana asifiwe sana. Ni sehemu ya mwili wako. Hilo ndilo Mungu ameliweka. Na kwa sababu hiyo, pendwa mtazamaji, nikwambie, mke ni sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni sehemu ya maisha yako. Huyo ni mfupa wako. Na kwa sababu hiyo ametwaliwa katika sehemu ya mwili wako. Na ndio maana tunaposema kwamba mke anapokuwa ndani ya nyumba, yani ni furaha kubwa kwamba huyu aliye sehemu ya mwili wako unamuona. Lakini niseme hivi, ndoa kama nilivyosema mwanzo, ndoa ni taasisi nyeti kwa sababu imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu alichukua sehemu ya mwili wa Adam, ubavu, akamtengeneza mwanamke. Yule mwanamke akamsogeza kwa Adam. Adamu akasema, huyu ni mfupa wangu, hii ni sehemu ya mwili wangu. Atasema ataitwa mwanamke. Na anasema sasa nao watakuwa mwili mmoja. Ni hesabu ya pekee sana, watu wawili wanageuka kuwa mwili mmoja. Sasa kwa sababu hiyo wamekuwa mwili mmoja, ni jambo la pekee tena la kushangaza. Na tunaposoma katika kitabu hiki cha Mwanzo 2 mstari wa 18, anasema nini? Mwanzo 2 mstari wa 18 Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke ni sehemu ya wewe mwanaume, na kwa sababu hiyo ameumbwa kwa ajili ya kuwa msaada mkubwa katika maisha yako kama wewe mwanaume. Lakini upande wa pili naweza kusema kwamba wewe mwanaume pia ni msaada mkubwa, kwa sababu uwepo wa mwanamke ni kwa sababu yako. Wewe ni msaada mkubwa kwa yule mwanamke. Ndio maana ya kusema nyinyi mmekuwa mwili mmoja. Lakini katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 21, Mwanzo 3 mstari wa 21 anasema hivi, Bwana Mungu akawafanyia Adamu mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Yaani nataka uone jinsi Mungu anavyoangalia taasisi hii, anavyoangalia uhusiano wa mke, mume na mke. Mungu mwenyewe, hawa wanadamu walipokosa na kuanguka katika dhambi, Mungu mwenyewe alihusika. Hata alipoona wako uchi, anasema akachukua mavazi akawavika Adam na Eva, hawa watu. Na kwa sababu hiyo Adam na Eva waliendelea kuishi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 4 pale mstari wa kwanza, maisha yalipokuwa yakiendelea, katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza anasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Sasa jambo linalotokea, maisha ya Adam na Eva walipokuwa wakiishi katika eneo lile, wakajuana, wakapata mtoto akambaye anaitwa Kaini, na wakapata mtoto mwingine anaitwa Abeli, wakaendelea kuzaa watoto wengine kama ilivyokuwa. Kumbe hapa ndipo familia ya mwanadamu inaanza. Adamu hakuwa tena wawili tena, anaongezeka mtu wa tatu, anaongezeka mtu wa nne, anaongezeka mtu wa tano. Mwisho ulimwengu unakuja kujaa kutokana na ndoa, taasisi hii ambayo nasema ni nyeti sana. Sasa kwa sababu hiyo niombe kwamba uangalie jinsi hivi katika Mithali 19 mstari wa 14 anasema nini? Anasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Niambie kwamba tunaposema busara, mimi wewe naweza kuona una busara na mwingine asione hii maneno yako au ulivyo wewe una busara. Maana yake ni kwamba Mungu anapokupatia mke mwenye busara ni yule anayekufaa wewe, si mtu mwingine. Mungu anapotoa mke, anapokupa mume mwenye busara ni yule ambaye anayekufaa wewe, yuko fiti sawa sawa na wewe. Unapokwenda kutafuta spare ya gari yako kwenye maduka ya spare, unaangalia, umechukua ile sample, unaangalia, unaweza kukuta kweli spare moja inafanana, lakini inatofautiana na spare nyingine. Unaweza kuangalia kipuli hiki kinafanana, lakini ni kifupi, kile ni kirefu. Vivyo hivyo nataka nikwambie, Mungu hutoa mke. Nataka nikwambie, Mungu hutoa mke, uwe mpagani, uwe wewe Mkristo, maadamu wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, na yeye ndiye anaendeleza, amekusudia binadamu waendeleze utukufu wake, yeye pekee ndiye anayehusika kuhakikisha kwamba ndoa hizi zinakwenda duniani. Japokuwa shetani anajaribu kuvuruga kuvuruga huku na kule, lakini mpango wa siri wa Mungu unaongoza kwa wanadamu wote wote. Ukitaka kuhakikisha, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 139 pale, Zaburi 139 pale, uone kwamba sisi sio kwamba tumezaliwa kiajali.
Zaburi 139 anasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mstari wa kwanza, E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Na anazungumza katika mstari ule wa 11, anasema mstari wa 13 anasema hivi: maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Mungu ndiye anayehusika kikamilifu sana, japokuwa sisi wanadamu tunaona mambo yanakwenda, maisha yanakwenda, kila kitu kinakwenda, mimi nimempenda huyu, huyu nimemtaka, huyu simpendi, lakini nataka nikwambie mambo yote haya Mungu ndiye anayehusika. Bwana asifiwe sana. Kumbe unapopata mke, unapopata mume, kama mmekubaliana, kama mmependana na mkasema kwamba wewe utakuwa mke wangu, wewe mume wangu, na mkafunga ndoa kama tunavyosema, ujue ni mpango wa Mungu. Sasa kama mmefikia mahali hapo, mtambue kwamba mahali mlipo mmesimama mahali ambapo ni nyeti mno. Mahali ni nyeti mno. Na kwa sababu hiyo hapa anavyosema Mithali 19 mstari wa 14, nyumba na mali, nyumba na mali mtu hupewa na nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara, mke mwenye kufaa. Tunaposema kufaa ni wewe unayemwona nafaa, kwa sababu mimi ninaweza kusema kwamba huyu wewe unasema huyu anafaa, lakini mimi sioni kama anafanya nini, anafaa. Ndio maana tumeumbika tofauti tofauti, wapendwa watazamaji, na kila mtu ana vionjo vyake. Vionjo hivi hatuvidharau. Mwingine yeye anapenda mwanamke mweupe, hiyo Mungu ameiweka katika akili yake, ameiweka katika akili yake. Mwingine anapenda mwanamke mwenye macho manene, hiyo Mungu ameiweka katika akili yake. Mwingine anapenda mwanamke mrefu kama twiga. Hiyo ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Anasema mimi kipuli chako utakachochagua ni lazima kiwe kirefu. Kiwe kirefu. Sasa wewe unaangalia, unatembea tembea, unatembea tembea, ukimwona mwanamke mfupi huna habari naye, ukimwona mwanamke mnene huna habari naye. Wewe unatafuta kipuli kirefu peke yake. Bwana asifiwe sana. Lakini hicho ndio Mungu amekupea. Hatudharau yale Mungu aliyoyaweka ndani yetu. Kama wewe moyo wako unapenda mwanamke wa aina fulani, basi ndivyo Mungu alivyokuumba hivyo. Na huyo mwanamke kweli Mungu atakuletea kwa wakati wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara, mke mwenye kufaa ambaye Mungu amekuandalia, kipuli ambacho Mungu amekuandalia, mwanaume ambaye Mungu amekuandalia, huyo anatoka kwa Bwana. Ni Mungu peke yake anasema wewe mtu wako ni fulani. Sasa uruhusu tu Mungu aongoze sasa, aongoze, alafu siku moja mnakutana sokoni. Wala wewe huwezi kusema nini, utamkodolea macho, anakwenda huko, anakwenda kule, unasema yule, mpaka unafika mahala unaangalia hata nyumba anayoishi, mpaka anapofika mahali pale anapoishi. Na unapompata ndio yale maneno yanasema, kwa kweli, kwa kweli silali, sinywi, siwazi kwa ajili yako. Ni kwa sababu vile vigezo ambavyo Mungu ameviweka ndani ya moyo wako, katika akili yako, vimekamilika. Unamwona huyu ni super. Na yule mwanamke na yeye anasema, jamani, kama mimi nimetembea nimezunguka huku, huyu ndiye mwanaume ambaye Mungu ameniandalia, huyu ndiye mwenyewe, huyu ndiye mwenyewe.
Sasa wapendwa watazamaji, nataka niwaambie kwamba taasisi hii Mungu ndiye anaiongoza kwa namna ya pekee tena ya siri ambayo hata shetani haruhusiwi kujua jambo lolote hilo. Wala mtu asiseme nimeota ndoto wewe ndio umekuwa mke wangu. Ndoto haziendani na vigezo. Unaniletea mimi mtu sasa nimeota ndoto huyu ni mke wangu, wakati mimi nilikuwa nataka mtu mrefu, nataka mtu mwenye macho manene, mimi nataka mtu ambaye yuko aina fulani. Ndoto hii imekujaje? Kwa sababu watu wengine amempenda mwanaume anasema nimeota ndoto wewe utakuwa mume wangu. Biblia, Mungu anaongoza. Mungu anaongoza hakika, kwa sababu Mungu anataka kuisimika taasisi kama vile Adam na Eva ambavyo Mungu alivyowaunganisha. Hiyo siri hiyo iko mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Hiyo siri iko mpaka leo. Pendwa mtazamaji, naomba Mungu akusaidie, kwa sababu ninaongea na watu ambao wameoa na kuolewa. Ninaongea na watu ambao wanatarajia kuoa au kuolewa. Naamini kabisa uwe mwangalifu sana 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 kuijenga taasisi hii. Uwe mwangalifu sana, usiende papala. Tulia, tulia, kwa sababu Mungu ndiye muhusika mkubwa. Wala usipate pressure, wala usipate pressure. Lakini wewe uliyeingia katika ndoa utambue kwamba ulipo mahali hapo umesimama mahali makini, mahali nyeti sana. Umwangalie mke wako kama kiumbe cha pekee ambacho Mungu amekupatia katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Kama vile Adam alivyomuona yule mwanamke akasema, huyu ni mfupa wangu, huyu ni sehemu ya nyama yangu, huyu ni mbavu yangu. Ndivyo hata wewe uliyeoa, muangalie mke wako huyo, mtazame sana kwamba huyu ndiye mfupa wangu. Na kwa sababu hiyo utamthamini, utampenda, utamjali, utamheshimu. Utamheshimu. Na kama ndivyo hivyo, hata maisha yenu ndani ya ile nyumba ambayo Mungu ameianzisha itajawa na furaha, itajawa na amani, itajawa na hamu ya kupendana na kujaliana. Bwana asifiwe sana. Kujaliana, kwa sababu mke ni mfupa wako, ni mbavu yako, ni sehemu ya mwili wako. Na wewe mwanamke utambue kwamba ala, huyu ndiye Adam Mungu amenipatia ili niweze kuishi pamoja naye. Kusudi ambalo Mungu ameweka hili, kwanza moja, kusudi kubwa la ndoa Mungu ameliweka ili mwanadamu asiwe mpweke, ajawe na furaha katika maisha yake yote. Ndoa sio mahali penye huzuni, ndoa sio mahali penye masikitiko, ndoa sio mahali penye majonzi, ndoa sio mahali penye magereza ambapo watu wanaamrishwa kama nini sijui. Ndoa ni mahali ambapo Mungu amekusudia pawe penye furaha, pawe penye amani, pawe penye kicheko, pawe penye kuwekeana hamu, yeah? Na kuishi maisha yenye matumaini, mipango mizuri mizuri ndani ya ndoa. Mungu ndio ameiweka. Na kusudi la pili ni kuendeleza kizazi cha Mungu. Ni kuendeleza kizazi cha Mungu. Huo ndio mpango ambao Mungu amekusudia, na hatimaye kizazi hiki ambacho Mungu amekusudia hatimaye kiendelee kuishi hata katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka uondoe mawazo mabaya juu ya ndoa. Uondoe mawazo mabaya juu ya ndoa. Ndoa ni taasisi ya Mungu mwenyewe. Mpende mke wako. Bwana asifiwe sana.
Mpende mume wako. Bwana asifiwe sana. Muhurumie mke wako. Muhurumie mume wako. Alafu muwe na furaha kubwa ndani ya ndoa, kwa sababu ulimchagua mwenyewe. Hakuna mtu aliyekuchagulia. Ndio maana hatusemi kwamba watu walazimishane kuolewa. Wewe ulimchagua kwa sababu ulimpenda, kwa sababu ya macho yake. Bwana asifiwe sana. Sasa endeleza kigezo hicho, endeleza katika maisha yako kumwangalia macho yake. Endeleza kigezo hicho kuangalia kile ulichokipenda tangu mwanzo. Ndoa ni mahali penye furaha, sio mahali ambapo watu wanaishi kwa huzuni, sio mahali ambapo watu wanaishi kwa kupigana, sio mahali watu wanaishi kwa kudharauliana. Hapana, ni mahala penye heshima, mahala penye upendo, mahala penye amani. Biblia wakati mwingine ukiangalia sana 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 utatambua kwamba ndoa ni paradiso. Bwana asifiwe sana. Ndoa ni paradiso. Ndoa ni paradiso, kwa sababu pale ndipo ambapo Mungu anaendeleza utukufu wake. Wewe huoni kama ni furaha ya ajabu sana? Adam na Eva wakajuana, wakazaa mtoto anaitwa Seti, aliyefanana kabisa, aliyefanana kabisa na Adam. Watoto ambao Mungu anawatoa katika ndoa wanachukua sura zetu, wanachukua maisha, yani mionekano yetu. Na kwa sababu hiyo ndio maana ndoa inakaa mahali penye furaha sana, mahali ambapo unaona utukufu wa Mungu, mahali ambapo unaona wema wa Mungu, ambapo unaona sura ya Mungu inajitokeza, unaona ukuu wa Mungu ulivyo. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, ninapoendelea kumalizia hapa, kwa sababu tutakuwa na siku kadha wa kadha tunapoendelea kujifunza hii taasisi ya ajabu na ni nyeti, ninaomba ndoa yako itengeneze vizuri. Mahali ambapo unaona kabisa hapa panahitajika marekebisho, rekebisha, kwa sababu hiyo ni taasisi ya Mungu mwenyewe, sio yako, ni ya Mungu mwenyewe. Mpende mke wako, mpende mume wako. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu tunaanza somo hili, naomba yale ya zamani yote yaliyokuwepo katika ndoa tuyatupilie mbali. Hebu tuanze na mambo mapya, tutengeneze sasa maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Tutengeneze sasa maisha mapya katika ndoa, na nawaalika wanaume na wanawake kuhudhuria kipindi hiki ambacho tutakuwa nazo siku kadhaa, kwa sababu Mungu amesema, hebu ongea na Watanzania juu ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Ninawaalika mahali pote. Mungu awabariki. Naomba sasa tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa sababu ni taasisi nyeti sana, taasisi ya pekee sana. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana wewe uliyetuunganisha sisi wanaume na wanawake ili kutengeneza familia. Sasa Baba wa mbinguni, tunaomba kwa huruma zako, kwa wema wako, kila atakaye kwenda kusikiliza kipindi hiki Baba akabarikiwe na akaweze kufanya matengenezo makubwa katika familia, katika ndoa, katika mahusiano, ili wewe utakapokuja ukute familia nyingi zinakulaki, ziko tayari kukulaki kwa sababu zimetengeneza maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba furaha ikarejee katika ndoa. Ninaomba upendo ukarejee katika ndoa. Ninaomba hila zote za yule mwovu zikapate kuondolewa katika ndoa, kwa sababu ameweka mitego mingi kusambaratisha ndoa. Lakini kupitia neno lako Baba tunakwenda kubarikiwa sana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Asante sana.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Na huyu alikuwa ni mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye alikuwa anatuletea kwa siku ya leo somo la ndoa, na Mungu azidi kumbariki, na pia Mungu azidi kubariki wewe unaitazama katika channel ya Star TV na Star Region.
Naam.
Na usisahau pia kutuma ujumbe wako kupitia namba zinazopita hapo chini.
Naam.
Lakini tumerejea tena kusoma ujumbe wako Dickson.
Naam, ni muda mwafaka kupitia ujumbe wa mtazamaji.
Naomba tusomee.
Na sasa hivi mtazamaji, naomba nipitie ujumbe wako kwa awamu hii ya pili, ikiwa ni tunaelekea kuhitimisha matangazo haya. Nikianza na Cyprian JB anasema haya, anaitwa Cyprian JB Mutabihilwa, anasema yuko Karagwe kule Kagera. Yeye amesema ndio, yupo tayari kumpokea Bwana na kubatizwa. Asante sana kutoka huko Kagera.
Naam.
Message nyingi kweli kweli, watu wanakubali kumpokea Yesu Kristo. Anasema asante sana mtumishi, umetulisha neno, barikiwa sana sana, Mungu awe pamoja na wewe. Anaitwa Cleopa Keneti Matonya kutoka Dodoma kule. Haya, message zingine ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anaitwa Daudi Kajanja Magambo kutoka Geita kule, amesema ndio, yupo tayari kumpokea Bwana. Anaitwa Wilson Kidana, anasema anaishi Banana Magole, Dar es Salaam. Yeye pia anasema yuko tayari kumpokea Bwana. Na Mungu azidi kukubariki na kukuinua Mwinjilisti Andrew Chikwanda, tupate kupona na kubarikiwa zaidi. Asante. Haya, message nyingine kutoka kwa John Singano, anasema yuko Dar es Salaam, anasema yuko tayari kumpokea Bwana. Mtazamaji, tunaohitimisha na ujumbe mbili tu za mwisho kutokana na muda pia umetutupa mkono.
Ndio.
Anasema kutoka Mwanza, anaitwa Mahina. Haya, kutoka Mwanza, Mahina njia panda, amesema yuko tayari kupokea Bwana, hajataja jina lake. Nadhani mwinjilisti Andrew Chikwanda atawapeni utaratibu maalum kwa wale ambao wako tayari kumpokea Bwana katika kuwaweka pamoja na kuhakikisha kwamba anakuelekeza sehemu sahihi ya wewe kuweza kufika na kumwabudu Mungu. Mpaka hapo tunafikia tamati ya upande wa mjumbe wa maandishi huo ambao umeweza kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya kioo cha runinga yako. Kwa sasa hivi tunakwenda kuhitimisha Anze, sio?
Ndio, tunakwenda kuhitimisha, lakini usisahau kumwalika rafiki yako, ndugu yako na kukaa katika familia yako kusikiliza somo hili zuri la ndoa.
Una lolote pengine la kuzungumza na Watanzania? Naam. Mwisho wa matangazo mtazamaji wa siku ya leo, tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu alikuwa ni Anze Chikwanda.
Anze Chikwanda.
Mpaka hapo tunafikia tamati. Asante kwa Paul Masai ambaye ametufanya sisi tunaweza kuonekana kwenye runinga yako. Asante pia kwa Godlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo, akisaidiana na Victor Chacha. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine.
Kukaza mwendo japo vikwazo shida njiani vyanivuta na kukatisha tamaa, Bwana wangu nishindie, safari nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi.
Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi.